Na jana tulikuwa tunajifunza, haleluya. Jana tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tunajibu swali letu, kwa nini kuna utofauti katika maisha ya watu? Haleluya. Kwa nini kuna utofauti katika maisha ya watu? Kwa nini hao wanakuwa duni au wanakuwa juu? Haleluya. Kwa nini hao wanakuwa maskini au wanakuwa matajiri? Kwa nini mchungaji anakuwa na upako, huyu anabaki mchungaji wa maneno? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ndio swali la msingi kwa tunalijibu. Haleluya. Na watu wengi wanakimbilia kusema huyu alizaliwa na akili nyingi, huyu alizaliwa kwenye nyumba ya utajiri, huyu, lakini sio majibu sahihi. Niliwapa mfano ya rais wetu mstaafu mmoja wapo Benjamin Mkapa, kwamba yeye hata hiyo familia ya kimaskini hakuwa nayo, alikuwa complete yatima, lakini kwa sababu alichagua hatimaye na akabaki kwenye uchaguzi aliochagua, hatimaye akawa rais wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe mtoto uliyeko hapa, wewe kijana uliyeko hapa, wewe baba uliyeko hapa, hujachelewa. Unaweza kufanya marekebisho. Unaweza kufanya marekebisho. Na usichukulie kawaida maneno haya. Ndiyo yanayofanya watu huyu mwingine apande, mwingine abaki pale pale. Kwa sababu kinachotofautisha watu ni kwamba huyu anajua, huyu hajui. Huyu anajua anachokifanya, huyu hajui anachokifanya. Huyu anajua anakoenda, huyu hajui ambako haendi. Bila shaka atapotea njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipojua unakwenda, bila shaka utapotea wapi?
Njiani.
Haleluya. Kwa hiyo jana tulipata somo linasemaje? Kwamba lazima ujue kuchagua. Dunia ina vitu vingi. Lazima uchague kitu kimoja na ufe nacho. Ukikosea kuchagua, unakosea maisha. Haleluya. Mtu huyo mmoja unaweza ukawa nesi, ukawa mwalimu, ukawa daktari, ukawa nani, ukawa mchungaji. No, no, no. Utakuwa mtu wa ovyo ovyo. Haleluya. Lakini jana nimewafundisha namna ya kuchagua. Haleluya. Unamwona hata simba. Simba. Ukajifunza hata kwa wanyama. Simba akitaka kupata mawindo, haleluya, unaweza ukapo swala wengi sana. Afukuzi kila swala. Anapiga takwimu zake, hesabu zake, anakufa na huyu
Mmoja.
hatimaye anafa. Lakini akifukuza huyu akaacha kaenda huko, simba hatapata mawindo. Sasa ndio shughuli ulikuwa unaifanya. Leo unauza udaka, kesho mchele, kesho dagaa, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Ndio shida inayotupata tulio wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nikitaka kutabiri. Halo? Nikitaka kutabiri sio kawaangalia hivi. Sasa sio nani? Lakini naweza kaamua kustiki. Nikistiki hivi, unajua kinachotokea? Kuna light. Kuna mwanga unaenda chwa.
Oh yes.
Unaona X-ray wanachokifanya? X-ray. Wanapopiga video. Haleluya. Kipi kinatokea? Ni kwamba wana concentrate zile rays, ule mwanga unaenda kwa kitu kimoja. Alafu kile kitu kinaonekana kwa wazi. Kuchagua. Umefunza kufanyaje? Kuchagua. Haleluya. Faida za kuchagua kwamba utakuwa mtu mkuu. Watu watakuja wenyewe kwako kwa sababu hicho kitu kitakuwa kinapatikana kwako. Kwa sababu ulikichagua na ukakiishi. Utakuwa na ubunifu nacho kwa muda mrefu. Utakuwa na uwezo nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu watakutafuta.
Yes.
Bwana sasa.
Amen.
Aha. Sasa leo tuone topic nyingine. Focus. Focus ni nini? Namba 2, topic namba 2, focus. Utabiri una nguvu bwana. Yaani unajua ni energy inakuwa inatoka. Nasikia sasa najiuliza jasho linatoka wapi?
Oh yes. Oh yes.
Na nilikuwa nimesimama hapa. Ina maana kuna energy na lazima miali itoke.
Uh-huh. Oh yes.
Inamulika ili uone.
Amen.
Kwa nini inamulika? Kwa sababu umefocus.
Oh yes.
Unaangalia sehemu moja, akili na ufahamu.
Oh yes.
Kwa hiyo energy yote inaenda.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Kwa hiyo ile nuru. Ndio maana Mungu anasema Kwamba taa ya mwili nini? Taa ya mwili ni jicho. Haleluya. Sasa nikiwa hivi miale yetu inakuja hapa. Sasa kumulika hivi lazima nianze kuona sasa.
Chapia Bwana Yesu kama makofi mengi.
Ukichukua tochi ukamulika mtu hapa, kama mchuuzi anaweza kuwa tukaanza kuiona hata kama haijatokeza nje. Ukimulika hivi.
Amen.
That's light. God is light. Mungu ni nuru. Sasa wakati miale ya nuru inatoka ile, unakuwa unasikia una sweat. Sasa nashangaa, sasa nimesimama hapa, sweat imetoka wapi?
Hapo.
Kumbe ni moto ulikuwa unatoka. Moto unatoka.
Amen.
Tuko na ujumbe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa topic ya pili yetu inasema focus, focus. Focus. Focus ni lengo mahususi. Lengo mahususi au target. Au target, target. Target. Haleluya. Target. Focus. Haleluya. Ndio umeshachagua nini ufanye. Unachofuata lazima ukitarget. Kwa hiyo kwenye maisha mfano unajua ni msusi, ni mwanamitindo. Ukishajua hiyo na ukachagua mwanamitindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamfunge tu wakati huo, nitachelewa, nitamfungua baadaye. Mwambie. Haleluya. Au kumwambia mwambie huko watenda kazi. Haleluya. Sasa unapomaliza kuchagua kwamba mimi ni mwanamitindo au mimi ni mfanyabiashara au mimi ni mchungaji au mimi ni mwanamuziki, sasa unaanza kutarget hicho. Unaanza kutarget hicho. Wakati unaishi utakuja wengine watakwambia habari za mitindo, sasa lakini ni mchungaji, hata inabidi utarget mchungaji. Watakushawishi wewe ndio umtumikie Mungu. Lakini najua ni daktari. Kwa hiyo focus ni kutarget. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima siku zote uwe na kitu unachokitarget. Ni lazima utarget lengo mahususi. Kuna malengo. Malengo mahususi maana yake nini? Lengo kuu kwenye maisha yako ni nini? Lazima ujue. Jana nimewapatia historia fupi ya maisha yangu, nilivyopoteza muda katikati hapo. Nilivyotoka kwenye lengo, nikakimbia kuajiriwa serikalini. Hata hela nilikuwa nalipa mshahara sijui nilifanyia nini. Haikuwa kwenye lengo. Ukifanya kitu nje ya lengo, uwe ni alama ya shetani. Ukifanya kitu nje ya lengo ambalo Mungu alikuitia kutimiza hapa duniani, wewe ni chochote utakachokifanya lazima kishambuliwe na shetani. Na utashangaa inakuwaje shetani ananyanyasa hivi? Huko na shetani anajua uko nje ya target. Lakini ukiwa ndani ya target kuna vitu vitakupigania ambavyo utakuwa unashangaa. Kuna maarifa utakuwa unayapata ambayo kwenda shule kuyasoma, kusomea. Utakuwa darasa la saba utaajiri watu wana degree na watakuwa watakuja kuuliza ushauri, utawashauri vizuri sana. Haleluya. Kwa sababu mbingu zinakuwa zinaelewa. Utaanza kupokea taarifa za hiyo kazi yako kutoka juu. Kwa nini mbingu haziongei chochote kuhusu wewe? Uko nje ya target. Walioko ndani ya target, wanao focus kwenye target, lazima mbingu ziongee juu ya hiyo kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio topic yetu ya pili nasema ni focus. Focus maana yake ni kutarget. Kila siku unapoamka lazima ujue kwamba mimi ni nabii. Lazima umwambie Mungu kitu kuhusu nabii, kuhusu nabii wako. Unapoamka, mimi ni mfanyabiashara, ndio focus yangu. Lazima uongee na huyu mwenye wateja juu ya ufanyabiashara wako. Kila unapoamka lazima ujue kwamba mimi ni daktari, mimi ni msusi, mimi ni mwanamitindo. Jambo hilo lazima ulitarget kila siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo huwezi kushindwa kupiga mswaki, Ndivyo lazima ufanye kitu kuhusu target yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha yako hivi, maisha yako hivi, maisha ya mwanadamu. Na watu wanasikia vizuri hapo? Maisha ya mwanadamu ni kama maisha ya mti. Mti huu, mti unaojua mti huu. Miti yote ambayo inadumu muda mrefu, miti inayodumu muda mrefu, kuna miti ni ya muda mfupi. Unaona mchicha unakaa wiki ngapi? 3, biashara imeshaisha. Lakini mwembe unaupanda wewe unaupanda, unakufa unauacha. Mpera unakufa unauacha. Mgomba muda mfupi, miezi 9 umetoa ndizi. Kwa hiyo kuna miti au mimea inayodumu muda mrefu na kuna mimea ya muda mfupi. Sasa sisi hapa ni mimea ya muda mrefu, lazima tuwe na tabia kama ya hiyo mimea. Ile mimea bwana ya muda mrefu ina tabia moja. Ukiangalia chini kwenye kisiki ina mzizi mkuu na mzizi mdogo mdogo, lakini ya muda mrefu ina mzizi tu vinaenda zigazigi, haina mzizi mkuu. Unajua mgomba na mzizi, muhogo, mchicha. Lakini miti ambayo inakaa kwa muda mrefu ina mzizi mkuu na mzizi mingine midogo midogo. Imejipanga. Ile miti imejipanga kukaa maisha marefu, ili upepo ukija usiweze kuiangusha, kwa sababu kuna mzizi utakuwa unaenda chini na kuna mzizi mwingine itakuwa imeshika huku na huku. Namba moja. Namba mbili, imejipanga ili na hii maarifa ya Mungu, sio miti yenyewe imejipanga. Mungu ameipa maarifa hiyo. Tunajifunza maarifa ya Mungu kutokana na vitu vilivyopo. Tunajua Mungu anafanyaje kazi kuangalia vitu ambavyo tayari amevifanya. Haleluya. Lakini sababu nyingine kwa nini na mzizi mkuu na mizizi mingine midogo midogo inayotambaa mashariki, magharibi na kaskazini? Mzizi mkuu kazi yake ni kuchota maji kutoka kwenye kina kirefu, hata kama huku maji yatakauka huku kwenye uso wa dunia, lakini kuna maji yako chini. Kwa hiyo kazi ya mzizi mkuu ni kuchota, kunyofoa maji kutoka juu na kuleta kwenye mti uweze kukua. Lakini mzizi ya pembeni ni kukusanya virutubisho, mti unakuwa na unaishi maisha marefu. Ndio una mzizi mkuu, lazima una lengo kuu. Lakini kama una malengo mengi utaishi muda mfupi, yaani hilo lengo litafika. Kama unavyoona mchicha, mgomba na vitu kama hivyo. Halo? Lakini ukiwa na mzizi mkuu lazima una lengo mahususi kwenye maisha yako. Mbingu lazima zijue huyu ni mtumishi, huyu ni daktari, huyu ni mwalimu, huyu ni mfugaji, huyu ni mfanyabiashara. Lakini unaona Mungu leo ameleta solution. Yeye mwenyewe kama vile
Oh yes.
ukiwa kwenye haijalishi kusudi ni gumu namna gani, Mungu atafanya yeye mwenyewe kwa wakati ambao hujui.
Oh yes.
Wewe kuwa kwenye kusudi, kuwa kwenye kusudi. Wewe ndio umeniambia nikutabie. Mimi nakwambia leo utashangaa utumishi utabadilika. Na utarudi huko Musoma, maana sasa yale mafuta hamna.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi tena.
Ngoja nirudi kwa yule baba huyu. Maana inawezekana hao wajui kuyatumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki kwenye kusudi. Haijalishi mawimbi ni mengi kiasi gani, Mungu ataleta solution. Habari za solution sio kazi yako. Ni yule aliyeweka kusudi ndani yako. Wewe kazi yako ni kuitikia wito.
Oh yes.
Hello.
Yes.
Sasa mimi Mungu aliniita, sema wache kazi, fanya kazi na sema nini? Naacha ofisi alafu mimi ofisi kwa hapa. Kanisa lenyewe liko hapa nao nipia nihudumie. Haleluya. Yule Mungu alinicheka sana. Hivi kwa nini nitoka mbinguni kujenga kanisa? Si maana nasema wache kazi ujenge kanisa. Naanzaje? Nikaanza sabini. Kwa hiyo kanisa.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi tena.
Ilikuwaje, kaendaje, unaweza nisijue. Kazi yako ni kujua nini Mungu ameniitia, alafu na kuitika wito na kuanza hivyo hivyo.
Amen.
Ni biashara fulani, anza, nenda, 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 anza, anza hivyo hivyo, anza. Utaona Mungu ukifanya hivi, mguu mwingine utakusikia umepelekwa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa unapigana vita ambavyo sio vyako. Sasa mimi hizo hata Musa alitoa excuse kwa Mungu nyingi mno. Mimi nina kigugumizi, mimi ni mtoto mdogo. Yeye anasema wewe Musa, la. Hata nani Gideon, oh sisi kwetu ni maskini. Wewe nenda hivyo na umaskini wako.
Ndio.
Wewe sio wa kwanza kutoa sababu. Halo? Yeremia, oh mimi ni mdogo kuliko wote, manabii wote walikataa. Haleluya. Unakumbuka argument ya Mungu na Yeremia? Naikumbuka? Na Gideon? Sasa.
Amen.
Sasa focus. Focus. Kazi ya mzizi mkuu ni nini? Ni kuvuta maji kutoka chini na mizizi midogo kuvuta virutubisho ili mti uwe hai. Haleluya. Mzizi mkuu ni lengo mahususi, kusudi lake. Mzizi mdogo ni malengo madogo madogo. Malengo madogo madogo kazi yake ni kusapoti lengo kuu litimie au lifike. Mfano. Haleluya. Sasa nisikize vizuri hapa. Nilikuahidi jana kwamba Mungu amekwambia wewe utamiliki kiwanja. Na hapo ulipo hata shilingi 10, hata 110 hauna. Lakini Mungu anakuambia habari za kumiliki nini? Kiwanja, labda cha nini? Cha kutengeneza matairi ya magari. Hello. Au Mungu anakuambia utakuwa mchimbaji wa madini. Madini, dhahabu, naanzaje mimi? Bwana sasa. Au Mungu anakuambia wewe utakuwa nabii wa kimataifa. Sasa nabii wa kimataifa. Haleluya. Hata Burundi sijawahi kwenda mataifa yapi yale. Bwana sasa. Bwana sasa.
Amen.
Unaanzaje? Hiyo nataka nikufundisha. Hapa hapo utaanza na unabii. Na inawezekana hujawahi hata kuona hata kunguni anatembea. Mungu anasema wewe ni nabii. Nabii basi hata ndoto wanaamka na sahau. Mimi ni nabii wa namna gani? Lakini Mungu anasema wewe ni nabii. Mimi nakumbuka tulikuwa tumekutana kwenye mkutano wa kimataifa wachungaji wengine. Tamka. Mimi ni I am Prophet Theophil from Tanzania. Yeah. Prophet. Tena wa kike. Kwani wa kike wanapona? Hata kama ni wachungaji. Prophet. Prophet. Anakuita prophet sio kwamba anakuna. Sasa sana.
Amen.
Maana kizazi kinahitaji ishara. Haleluya. Sasa tunaenda unione sana. Nilikuwa naongea habari za mzizi mkuu. Haleluya. Kwa hiyo ukishajua kwamba mimi mzizi wangu mkuu ni biashara au ni udaktari au ni ualimu au ni utumishi au ni uimbaji. Haleluya. Sasa unaanzaje? Unaanzaje? Hello? Unaanzaje? Sasa mara nyingi lengo kuu huwa ni kubwa. Mimi siwezi kukubaliana kwamba mtu, ona wewe nani yako ni nini? Wito wako ni nini au hatima yako ni nini? Mimi kutengeneza mitumba. Kuna lengo kama hilo. Lengo kuu. Ikiwa kutengeneza mitumba, yaani mtu atengeneze mitumba. Huyu anayetengeneza nguo ndio lengo lake ndio amehitimu. Haleluya. Wewe hii ni kitu cha muda. Mtu akiniambia najua kwamba huyu hajajua. Lengo kuu mara nyingi huwa ni kubwa. Huwa ni kubwa, ni wito.
Na mara nyingi linafanikiwa baada ya safari ndefu. Unaweza sasa wapi? Mungu anachagua hata nani, hata majambazi, anamwambia wewe acha ujambazi, unaanza kuwa mtumishi tena nabii wa kimataifa. Ah, mimi huyu mvuta bangi. Bwana sasa unaanzaje biashara ya jumla? Unaanzaje kiwanda? Hivyo hivyo ghafla unaanzaje? Sasa kwa kawaida huwezi kuanza ghafla, uhalisia utagoma. Kikubwa unachokifanya ni kuitika wito. Kama mimi nilikuwa labda nilikuwa jambazi, nimeambiwa sasa hivi ni nabii mkuu. Haleluya! Ninachokifanya hiyo safari inaanza, na Mungu anaitika, na mbingu zinafunguka, zinaanza safari na Mungu. Haleluya! Lakini uko najua kuna siku moja nitamiliki huduma, na huduma hii itakuwa ya kinabii. Ninachokifanya, naanza kutafuta manabii watu wa namna gani, naanza kujifunza juu ya manabii, wanaishije, wanafanyaje unabii wao, huduma ya kinabii iko tofauti na huduma ya kichungaji, nabii ni nani? Naanza kupata information. Ikiwezekana naweza kwenda kumtembelea nabii, naweza kujifunza na vitabiri. Nimeanza safari, nimeanza safari. Mtu ananiambia utakuja kumiliki kiwanda. Naanza hiyo safari ya kumiliki kiwanda, naweza kwenda kujitolea kwenye hicho kiwanda. Jamani, mimi sitaki mshahara, nataka kujitolea hapa. Hello? Kumbe wewe kwenye kujitolea huko unajifunza director anafanyaje kazi, wafanyakazi wanaendeshwaje? Haleluya. Ehe, kiwanda ni nini? Wanalipaje kodi? Wanatafutaje wateja? Unaweza kupata taarifa hapo. Umeitika wito wa kumiliki kiwanda. Huwezi kukaa nyumbani ukasema Mungu aliniambia kiwanda. Hujaitika wito. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuamua kuwa house girl katika nyumba ya mtumishi. Anadhani wewe ni house girl, kumbe huko unaangalia watumishi wanaishi. Au Mungu anakuambia utakuja kuolewa na nabii mkuu au mtume mkuu. Halo? Sasa wewe umeambiwa utaolewa na mtume mkuu, alafu unabaki umekaa. Kuna namna ambavyo wake za manabii wanaishi na wake za mitume wanaishi na wake za watumishi wanaishi. Unachukua hatua gani? Utakaa nyumbani, namsubiri mume wangu? Lazima uitike wito. Lazima uitike wito. Kwa hiyo siku utakapokuwa unaolewa na nabii, wewe ulikuwa kwa nabii unatoa huduma, unajitolea. Kumbe ulikuwa shule. Ulipaswa ulipie. Yaani uwapikie wale, wafulie nguo, alafu walipie. Maana ulikuwa chuo. Mwanachuo inabidi alipe.
Amen.
Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajua unataka, umeambiwa utakuwa mfanyabiashara mkuu, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara kimataifa. Lazima uwe karibu na wafanyabiashara wa namna hiyo. Hata kama ni kwa kujitolea. Au wafanyabiashara wanaishi, wanafanyaje biashara? Jifunze. Kitendo cha kuwa pale unapata na upako wa biashara. Yule bosi anapokuwa anatoka mlango ule ulikuwa unaingia, anatoka na huyu unapita huo mlango, upako unakuingia. Ile nafsi inakuvaa. Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeambiwa utakuja kumiliki shule kubwa. Nenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo tunavyoitika wito. Ndivyo tunavyoitika wito. Wito mkuu. Haleluya. Sasa unapomaliza kuitika wito, kumbuka wito wowote ule unahitaji fedha. Halo? Wito wowote unahitaji nini? Fedha. Wakati wito unaendelea, lazima uwe na mizizi midogo. Wakati mzizi mkuu unazidi kwenda chini na mizizi midogo inatambaa kwenda pembeni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeitwa hivyo, umeshaitika wito, lakini wakati huo unaweza kuwa unajiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unajiandaa, unaweza kuwa unajiandaa kwa ajili ya biashara kubwa. Sasa wewe umeambiwa utakuwa unaleta bidhaa kutoka China unaisupply Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje? Unaanzaje? Lazima uanze na mizizi midogo, ukiwa unalenga biashara, ukiwa unalenga kuimarisha mzizi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizizi midogo, lazima ufanye kitu kidogo, lakini ukiwa unalenga kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unaweza ukaanza biashara ya kuku mmoja, kuku mmoja, kuku mmoja. Haleluya. Lakini issue sio kufuga kuku. Nataka kuku ikupeleke kwenye kampuni la mabasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaweza kutengeneza mitumba. Lakini mitumba huu ni mzizi mdogo. Nia sio mitumba. Nia ni kumiliki kiwanda cha nguo. Hii ni starting point. Kwa hiyo lakini lengo lako ni kiwanda cha nguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa namna hiyo hawakwami. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu viwili vitatu, lakini nia, shida sio hivyo vitu, hivyo ni by the way. Nia ni mzizi mkuu. Uchote maji, kwa sababu maji ndio uzima. Ukiona matajiri wakubwa duniani, watu ambao wametikisa dunia kwa utajiri au kwa utumishi au kwa udaktari, walianza namna hiyo. Hakuna aliyezaliwa na wote waliopewa mtaji walifilisika. Kitu kinachodumu, kinachofurahisha, kinacholeta amani, kinachokuwa na heshima ni kile mtu alichokitoa kwenye jasho lake, sio kilichotoka kwa shemeji. Haleluya. Kwa wetu marais wetu hao, wale marais ambao walitoka kwa Mungu waliacha nchi wametengeneza vizuri, lakini yule ambaye aliyopata urais utaona, utajua tu. Angalia Nyerere. Nyerere amekuta nchi ametoa mikononi mwa wakoloni, lakini kila mkoa alijenga kiwanda. Hela alizitoa wapi? Maana ni kitu alianza nacho taratibu, akakijua. Alikuwa na wito huu akasimama nao. Alikwenda kwenye ualimu, ualimu alikuwa lengo. Ilikuwa ni kwamba apate support hata tena akitaka kwenda Ulaya kupigania huko asikose nauli. Akafanya ualimu, baadaye akaacha ualimu akasema, watu walishangaa sana wakati ule mtu kupata ualimu ilikuwa ni dili kubwa. Lazima ufanye kitu kidogo, lakini ukiwa unalenga kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unaweza ukaanza biashara ya kuku mmoja, kuku mmoja, kuku mmoja. Haleluya. Lakini issue sio kufuga kuku. Nataka kuku ikupeleke kwenye kampuni la mabasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaweza kutengeneza mitumba. Lakini mitumba huu ni mzizi mdogo. Nia sio mitumba. Nia ni kumiliki kiwanda cha nguo. Hii ni starting point. Kwa hiyo lakini lengo lako ni kiwanda cha nguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa namna hiyo hawakwami. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu viwili vitatu, lakini nia, shida sio hivyo vitu, hivyo ni by the way. Nia ni mzizi mkuu.
Uchote maji kwa sababu maji ndiyo uzima. Ukiona matajiri wakubwa duniani, watu ambao wametikisa dunia kwa utajiri au kwa utumishi au kwa udaktari, walianza namna hiyo. Hakuna aliyezaliwa na wote waliopewa mtaji walifilisika. Kitu kinachodumu, kinachofurahisha, kinacholeta amani, kinachokuwa na heshima ni kile mtu alichokitoa kwenye jasho lake, sio kilichotoka kwa sherehe. Haleluya. Kwa wetu marais wetu hao, wale marais ambao walitoka kwa Mungu waliacha nchi wametengeneza vizuri, lakini yule ambaye aliokota urais utaona, utajua. Angalia Nyerere. Nyerere amekuta nchi ametoa mkononi mwa wakoloni, lakini kila mkoa alijenga kiwanda. Hela alizitoa wapi? Mpaka ni kitu alianza nacho taratibu, akakijua. Alikuwa na wito huu akasimama nao. Alikwenda kwenye ualimu, ualimu alikuwa lengo. Ilikuwa ni kwamba apate support hata tena akitaka kwenda Ulaya kupigania huko asikose nauli. Akafanya ualimu, baadaye akaacha ualimu akasema watu walishangaa sana wakati ule mtu kupata ualimu ilikuwa ni dili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unalo lengo? Muulize jirani yako, unalo lengo kuu? Unalianzaje lengo kuu? Haleluya. Ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Mtu anasema, itakuwaje? Ujambo. Kuku mmoja. Unaweza unaona lengo lako ni nini? Lengo lako ni nini? Kuwa muziki, mwanamuziki wangu gani? Mwanamuziki wangu gani? Lazima ujue. Sasa hutakuwa mwanamuziki wangu kubwa kama hutaenda kusoma. Utabaki junior tu, senior. Utabaki hapa hapa tunakulipa 100,000 moja. Itakupeleka wapi? Halo, lazima uende kusoma. Unaendaje kusoma? Lazima uende upate knowledge, upate elimu. Pengine mtu akalenga hapa kwa yake. Halo, unaendaje kusoma? Kwa hiyo lazima uwe na malengo mengine madogo madogo ya muda kwa kupeleka kwenye lengo kuu. Kwanza sasa, mfano leo Mungu amekwambia wewe unalenga kuwa kumiliki makampuni ya mabasi. Kila siku unapoamka usiku umelala, unaona makampuni. Gari basi langu hilo unamgombeza dereva. Hilo basi imeleta shilingi ngapi? Mmeshapeleka hela benki. Kule nani kama imepanda. Yaani hayo ndio yako kichwani mwako. Ndicho Mungu anachokuonyesha. Imagine Mungu anakuonyesha hivi, unaanzaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuanza na kuku mmoja. Unaweza kuanza na kuku mmoja. Kuku mmoja. Kuku mmoja aliyefugwa kwa malengo, si aliyefugwa kama bibi zetu wanavyofuga kuku. Kuku anatembea siku nzima. Kuku mmoja aliyefugwa kwa malengo, kuku mmoja aliyefugwa kama mradi, kama mradi. Atapewa vifaa vya kiroho, atapewa ulinzi, atawekewa bajeti ya madawa, atatafutiwa jogoo nzuri, sio kwamba lolote litakalokutana huko shambani. Huo ni mradi. Kwa hiyo na kuku mmoja unaona, yaani watu wanashangaa. Wewe unaona mabasi kwenye kuku mmoja. Watu wanaona kuku, unaona mradi, unaona kampuni ya mabasi kwenye kuku. Na hiyo sio kuku. Kuku ni kigezo cha kupeleka kwenye mzizi mkuu. Sio kama na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuku mmoja, kuku mmoja, kuku mmoja. Haleluya. Mmoja ambaye labda umeenda kwa jirani ukadandia jogoo. Haleluya. Ndani. Nilikuwa napiga hesabu zangu hapa. Napiga hesabu zangu.
Ziharibika. Kuku mmoja aliyefugwa, kuku mmoja aliyefugwa kwa mwaka mmoja, tuseme Januari unaanza kufuga kuku mmoja, unajua baada ya mwaka mmoja inabidi uwe na kuku wangapi? Kwa sababu ya haraka, kwa ukadiri, baada ya mwaka mmoja, kwamba hii ni biashara, ni business, ni mradi. Najua na unafanya mchezo, unasema kuna ajira. Unajua hujawasikia sasa. Halo? Unajua hujawasikia sasa. Huko unawaza vitu vikubwa ambavyo huwezi. Leo hebu angalia kutafuta mayai ya kuku hapa kama yanatosha mjini. Mayai hayatoshi, maziwa hayatoshi. Wacha sasa. Ndani ya mwaka mmoja umeanza kuku mmoja, kuku mmoja anaye umemnunua anatetea, alafu akataka mayai, akikupigia mayai 20, haleluya, akatotoa vifaranga vingapi sasa? 15, vitano tuseme vimeharibika. Baada ya miezi mitatu 15 akataka ni mayai mangapi? Tuseme na wenyewe akatotoa 15. 15 mara ngapi? 15 ni ngapi? 15 mara 15 200, 225. Hebu na wenyewe watake tena ni wangapi? Kwa mahesabu ya chini sana, kwa mahesabu ya chini sana, kuku mmoja baada ya mwaka mmoja inabidi akupe kuku 300. Kwa mahesabu ya chini sana. Sasa kuku 300 unaweza kuwafuga mwenyewe, umeshaajiri wewe, umeshaajiri mfanyakazi. Halo? Umeshaajiri mfanyakazi. Sasa baada ya mwaka mmoja una kuku 300. Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa wewe sio mfugaji mdogo tena, umeshaingia kwenye watu wafugaji wa kuku. Wewe ni mtu ambaye wanakuja kuchukua tenda kwako. Sasa kumbuka, lengo sio kuku. Kuku ni gia. Maana inabidi tu focus tuwe kwenye target. Target ni kampuni ya mabasi. Target ni kampuni ya nini? Ya mabasi. Una mwaka mmoja ulikuwa unatengeneza mtaji kwa kutumia kuku. Kuku ambayo ulinunua 8,000. Mwaka mmoja una kuku 300. Haleluya. Kuku 300 ukiwauza, unaweza ukaingia kwenye ufugaji wa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufugaji wa mbuzi ukiufanya vizuri, unaweza ukaingia ukakupeleka kwenye ufugaji wa ng'ombe. Ufugaji wa ng'ombe ukiufanya vizuri utakupeleka kwenye, utanunua pikipiki. Kumbuka unaenda kwenye kampuni ya mabasi. Huyu ni mtu aliyesema mimi nitamiliki mabasi. Huyu ni mtu ambaye hataki masiara, amekunja uso, anajua anakoenda, hapotezi muda. Huyu ni mtu ambaye hangaiki na lipstick mdomoni, anataka ubilionea, anasema nikimiliki kampuni ya mabasi nitakula na kunywa, maka ndio hatima yangu. Bwana sasa pikipiki, haleluya, inaweza kupeleka kwenye bajaji, bajaji ikakupeleka kwenye daladala, daladala ikakupeleka kwenye kosta, kosta ya pili, ya tatu, si umezila nini? Kwa sasa miaka 10 sasa, muda wote Mungu wangu. Na hapa sio mtu wa kawaida tena, ushaanza kumiliki pesa. Kwenye safari hii unamiliki pesa tayari. Lakini shida sio daladala, shida sio ng'ombe, shida sio mbuzi, shida sio kuku, shida ni kampuni ya magari.
Oh yes.
Focus. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta anahangaika na kuku asema ni jinga ili kufuga kuku. Mwenzako anawaza kampuni ya magari. Haleluya. Muulize jirani yako, unafeli wapi? Shida ni nini? Kuku mmoja. Kuku mmoja. Halo. Shida ni nini? Mtu anayefocus ni mtu mwenye malengo.
Ni mtu anayejua anatafuta nini. Lakini kama ni mtu wa haraka haraka, utakuwa na haraka, miaka 10 itaisha huko hivyo hivyo, miaka 5 itaisha huko hivyo hivyo, miaka 20 itaisha hivyo hivyo, na miaka 40 sasa unashtuka, sijui nifanye nini. Anza mapema kuprogram mambo yako. Anza mapema kufanya program. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie mabinti, acha mawazo ya kuolewa. Kuolewa kupo tu. Na jinsi mwanaume atakapokuta kwenye program, kwenye mikakati, itakuongezea thamani. Itakuongezea thamani. Sio kwamba yeyote tu atakayekuja. Acha dhana hizo. Haleluya. Yeyote tu, mimi muda umefika na mimi niondoke. Unaondokaje? Hivyo hivyo. Utaumia. Utaumia. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume yupi ambaye hataki kuoa mwanamke mwenye kipato? Yupi? Mwanaume yupi ambaye hataki kuoa mwanamke mwenye ufahamu? Au mwanamke yupi anataka awe golikipa? Mwanaume golikipa tu anakuwa. Mwanaume mwingine iko hivyo. Nakupenda sana chochote huyo hapa na maisha yataenda. Lakini unajua nakupenda sana. Issue za kupendi. Ameshaona kale kakibanda. Ndiko anakupenda kakibanda atakaisha utaona mapenzi yalivyo machungu. Yaani wanaume na waona. Usio mwanamke kwa sababu ana kitu. Huyo mwanamke tena mwanamke wa Kiafrika hawezi kunyanyasa. Mwanamke wa Kiafrika unaelewa vizuri? Mwanamke wa Kiafrika na mke wangu atuone, haleluya. Ni hivi. Waza sasa. Mali ya mwanamke ni ya mwanamke. Mali ya mwanaume ni ya mwanaume na mama. Alafu ndio ulete maneno nini eti? Hey, sio kulisha nyuma huko. Kwa mwenzetu iko sawa. Mwafrika yupi atakuja ameokoka vizuri sana. Na kuzidi alafu akuheshimu. Nitakaswa ameokoka vizuri sana. Mimi naambia kweli. Sio katika kwenye huo mtego. Ukapiga hesabu. Hizo hesabu zitatokea kwa. Zitatokea kwa asubuhi. Labda kama ameokoka vizuri sana. Labda kama ameokoka vizuri sana. Yaani mwanaume mwenyewe suruali huyu. Sio, mimi nawaambia vizuri. Sio hapo sio. Sio wanakuja hao wanawake hapa. Unamuona hapa, hakuna chochote baba. Mimi ndio nifanye hivi, mimi ndio nifanye hivi, mimi ndio nifanye hivi. Wakitoka hapo, muone na kutoka huko kama. Utaona wamekaa vizuri Mr. and Mrs. Vijana wangu kweli makini. Jiandae mapema. Kutojiandaa mapema ndio kunafanya, ndio kunaleta haya. Hapo sasa nimepata ualimu. Unaanza kununua vichipsi, unakopa kununua chips. Hapa tuna vifaa vya upako na mwenzangu chumvi unaiongelea na chumvi hiyo. Unamkarimu Juma kwa kutumia Bwana Yesu. Haleluya. Jiandae mapema. Upate kitu kilicho sahihi, upate haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 unaweza kuwa mtu mwingine. Lakini lengo ni kitu cha kudumu. Ni kitu mnachosafiri nacho kwa muda mrefu. Life is gradual, not vertical.
Umeniacha.
Haleluya. Life is gradual. Maisha yako hivi. Maisha yako hayako kama mlima hivi. Maisha yako hivi. Haleluya. Maisha hayasimami kama ile nguzo. Maisha yana curve. Life is gradual. Ukikuta mtu amesimama kama nguzo, jua ndivyo hivyo atakavyoanguka haraka sana. Maisha yana step. Unaona watu wengi kwa nini wanashindwa kuwa na upako? Watumishi wengi.
Wanataka siku yao na upako wewe, lazima ukae chini ya mtumishi ulelewe.
Amen.
Ndio siri ya upako. Mtu akisikia ndoto moja, majamvi yako wapi? Jenga haraka. Utabaki hivi na watu wawili. Baba yako akiwa ni nani? Hamna. Nataka apeleke upako apate sadaka. Mungu wako. Wewe unadhani washirika wajinga? Hivi ukiona wanagombania hapa hapa, nafikiri wanagombania tu kwa sababu ya hapa, wazuri kama ziko kugombania.
Amen.
Baba anakuja na kwa hizi zinatembea, ngoja mimi nifungue kanisa. Oh, utabaki na hepu zako. Kuna kitu ambacho kiko kwenye hepo.
Oh yes.
Hepo hapa anatolea sadaka 2000, dukani 1000, wanajua hilo.
Amen.
Kwa nini akuongezee 1000? Kuna kitu anakichukua anajua.
Kabisa.
Sasa watu wafikiri sasa hili kanisa lina hela. Jaribu uone. Mbona sana washirika ni wajinga? Halo? Ulikuwa unaona unatoa sadaka ya vitu. Ulikuwa unatoa hivi?
Hapana.
Mpaka aje kutoa hii. Wewe anayekupa umeshatoa kweli kweli.
Ndio.
Ushatoa kweli kweli. Sasa kama rafiki yangu hapa kutoa mpaka siku moja kuja nani? Haleluya. Life is gradual. Unapoona watumishi wakubwa wanafanya miujiza, wamekaa chini ya watumishi vidaga miaka 10, miaka 20. Alafu mpaka sema nende na kufanya kwao. Akifika sasa, watu wanafika. Wala tumii nguvu. Halo?
Yes.
Nakumbuka kuna kijana hapa kwa hata hajamaliza darasa la saba. Wala hajamaliza. Yeye akaja akafungua ulikuwa hata wiki mbili haikuisha. Naye akaanza kufunga maji, akaanza kufanya nini? Kwani watu wajua maji yako bombani? Haleluya. Ni wajinga hivyo, maji ya mtumishi ndo matamu. Bwana sasa sana. Life is gradual. Maisha yana step. Ayako. Nasema nature does not allow jumps. Asili hairuhusu mambo haya. Asili haiko hivyo. Asili ni hivi. Kila step unajifunza. Mtu anajenga msingi imara, kila step anajifunza. Sio hivyo. Ukifanya hivyo utaanguka mapema. Unanielewa? Nataka niwe mwanamuziki wa hatari, utaishia Kongo. Utaishia Kongo. Unanielewa? Nafikiri anaweza kanielewa sababu. Unamaanisha nini? Unasema utaishia Kongo unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema utaishia Kongo?
Unaposema utaishia Kongo, maana yake hautaifika mbali.
Kongo, unajua waimbaji wa Kongo wengi hata wa makanisani wanatumia dawa.
Hiyo ni kweli.
Kuna Kongo kuna dawa mtu akiwa nayo ataimba mpaka yeye mbingu zitafunguka.
Ndio.
Sio ni mbingu zile. Haleluya. Lakini mtu hatafika mbali. Hatafika mbali. Na mwisho wa siku hataziona mbingu. Kwa hiyo atakuwa amefanyia hasara na wafurahisha watu. Nilikuwa naye hapa kijana mmoja. Aliwahi kwenda Kongo. Haleluya. Hapa anaimba kila mtu anakubali. Haleluya. Sasa nashangaa upako unashuka huko. Akikocha kidogo hivi. Utamkuta kwa kwamba yuko kwenye mitaro. Amelewa, amelewa mpaka yuko kwenye mitaro. Lakini alikuwa na kibali, sio kukutana na mwimbaji kama mimi. Utakuta amelala na wanawake huko nje. Akija heshima zote, respect. Akianza kuimba anatetemesha, anajua Anaweza kuseti nani hapa akaja akacheza hapa alafu akaruka akaanguka kwenye. Nasema alikuwa ametayarishaje, alijuaje? Anasema hapa anakiwai, anamaliza huko alafu anarudi anawaita watu wanacheza hapa na wasita na mali. Hey! Ana kipawa yule kijana lakini amejiongezea na ukoma. Nasema rafiki yangu. Anasema. Haleluya. Kwa nini watu wanafika hatua hiyo? Wanajijeruhi hivyo. Wanafikiri maisha. Wanakuta mtu amefanikiwa, wanafikiri vilikuja tu bora. Usione, usifurahie matunda. Uliza mizizi. Miti yote yenye matunda matamu mizizi yake ni michungu sana. Ushakujua hiyo? Jaribu mizizi ya mwembe uone ilivyo michungu. Jaribu mizizi ya mpera uone, ya mpapai. Miti yote yenye matunda matamu sana, mizizi yake ni michungu sana. Maana ni katika kichungu kilitoka kitamu. Inabidi nitabiri namna hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza, maana leo unatabiri mfano, sio safari ya leo. Sitaanza leo. Tunaona wanakuja hapa watu 30 40. Hapa unafikiri unapokuja Jumatatu hapo kwenye ofisi yangu pale, unadhani hawajui? Umeshaulizana, mtu anakuja anajua kwamba bwana utaenda utaambiwa kila kitu. Naona yule dada siku ananiambia, usifikiri mimi ni mganga, kwamba mtu gani anatabiri hivi, huyu atakuwa mganga huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wanaoingia lazima Mungu amwambie kitu, lakini sio kama nimeanza leo. Ukipambana kuna wewe utabiri kama baba hivi utadanganya watu. Kubali kujifunza. Life does not allow jumps. Lazima ufuate step. Watu waliofanikiwa walifuata step. Tunachokifanya ni kufanya hizo step ziwe za muda mfupi mfupi wa haraka, lakini step lazima upitie. Hakuna mwanafunzi aliyeanza darasa la tano, lazima aanze la kwanza, walau hata kama ana akili basi wampeleke la tatu, lakini lazima aanze la kwanza. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana mnasikia hayo?
Amen.
Nature does not allow jumps. Eh? Experience is the best teacher.
Uzoefu ni mwalimu mzuri.
Uzoefu ni mwalimu mzuri. Kwa nini wakati mwingine unafika mahali fulani unakwama? Halo? Anaweza sio shetani akawa ni Mungu. Haleluya. Mimi najiuliza kwa nini watu wasifika hapa pakajaa mpaka huko nje? Shida ni nini? Uponyaji unabii nini? Mungu anaweza kufanya. Uliona kilichompata Mwamposa? Kuna watu ambao hawajakomaa. Mungu hataki hasara. Unaweza kuwa na watu ambao hawajakomaa, hawajitambui. Wakakushikilia usitoke. Sasa Mungu hataki kuaibishwa. Maana watu wanakuja hapo kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wanasikia watu kanisani wamekanyagana wamekufa. Hayo makanisa haya yanaanza maneno. Ulimtokea Mwamposa unakuwa. Tuti vipi? Alikufa. Watu kanyagana wakati wanakimbilia mafuta. Basi moja hapa tumetoa huko mara ya kwanza watu walikimbizana. Sasa jamani ipo kitu. Sasa ya akaniambia yale. Sasa lazima Mungu anaweza kawa hajakupeleka hatua nyingine kwa sababu anakuona bado kuna mahali unapaswa ujifunze. Na wewe kujifunza unataka ufike hapo, mtangangana ndani shetani, utakemea mpaka kwa utakalo. Unafuata ni shetani, kumbe ni Mungu. Amesema full stop. Hello? Kwanza nimetoa sadaka, nimefunga, nimeomba. Shida ni nini? Shida ni Mungu, sio shetani. Kwa nini Mungu anakuzuia hujajifunza na hutaki kujifunza? Unataka uruke. Na kule unakoenda utapata shida kwa sababu darasa hili la kufika hatua hiyo hujalipitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kuna kwa mfano kuna utumishi kuna vituko. Na vituko vinafanywa na nani? Watu ambao hawakujifunza. Alipopata ndoto ya kuwa mtumishi na kweli ilikuwa ni kweli, akakimbia na utumishi. Sasa vituko vya hapa sasa.
Watu leta ndoo za maji, nenda mkaoge siku nzima. Nasema huko paka una mhakika. Kila mtu aje na ndoo ya maji kesho, ndoo nunuliwa sasa. Oga maji, oga maji, hakuna chochote. Jamani, mbona tumeoga maji? Vituko, kwa sababu watu wanataka kujifunza. Hivyo hivyo kwenye biashara lazima ujifunze. Mara ngapi wewe mama umekuwa mfanya biashara? Mara ngapi umekutana na mfanya biashara? Samahani baba, naomba unielekeze hapa. Mara ngapi umejaribu? Watu wana roho mbaya. Mbaya wapi? Umemjaribu nani? Wewe kwa Festo. Mzee Festo, shikamoo marhaba. Mimi naitwa Baraka. Baba, natokaje? Nafanya hiki na shida. Unajua? Lakini maisha magumu, biashara haiwezekani. Yule amewezaje wewe kumuuliza? Mara akasema hamna, sikuamini. Natoa mfano. Hello. Una umeambiwa kumiliki shule. Wewe kutana na mkuu wa shule mmoja wapo. Utasema watu wachawi bwana, huwezi kuelekeza. Hayo mawazo feki. Umejaribu? Kwa moja imeshindikana, kwenda kwa watatu, watatu, wanne. Halo? Hutaki kujifunza. Hutaki kujifunza. Na utabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie, unabii ni kwa watu wachanga. Unabii. Kila mtu anataka unabii bado ni mchanga. Mimi hapa siwezi kwenda kwa baba yangu kusema nitolee unabii wa nini? Kitu ambacho sijui. Kitu ambacho sijui kama napaswa nifanye hivi na sijafanya. Napaswa nitoe sadaka, sijatoa sadaka. Halo. Ukiona mtu anahangaika na unabii ni mchanga. Wapi ambapo sijui kwamba hapa lakini hapa huleta utimilifu.
Next prophet. Kuleta utimilifu.
Haleluya. Jinsi unapofanya kitu, jinsi unapofanya kitu ndivyo unavyokuwa, ndivyo unavyokamilishwa. Jinsi unavyorudia jambo, jinsi unavyolirudia ndivyo unavyokamilishwa. Ukifeli mara ya kwanza, rudia mara ya pili. Ukifeli mara ya pili, rudia mara ya tatu. Ili mradi unajua ndio kusudi. Jinsi unavyofeli na kurudia, Mungu anaweza kwenda kusababisha ufeli urudie rudie ili akukamilishe. Sasa ukishafeli mara mbili, Bwana sasa. Haleluya. Kuna unabii wako wewe mama, unajua usio kwa Mungu. Bwana sasa sana. Ukifeli, kufeli, kufeli. Kufeli. Jinsi unavyorudia, unavyorudia jambo, unavyorudia jambo, ndivyo unavyokamilishwa. Wataalamu wanasema, haleluya, ukilirudia jambo wiki 6 inakuwa permanent. Ukirudia mara 6. Yesu alifunga siku 40. Ule mfungo wako ukawa permanent katika ulimwengu wa roho. 42 days. Ukirudia kitu wiki 6 inakuwa permanent katika ulimwengu wa roho. Na inakuwa mali yako. Exercise makes perfect. Hello? Kwa hiyo kama
Roma haikujengwa kwa siku moja.
Roma haikujengwa kwa siku moja. Nenda ukaguga ukaone jinsi Roma ilivyojengwa, makao makuu ya Papa wa Roman Catholic. Haleluya. Lakini wataalamu wanasema hata hiyo Roma haikujengwa siku moja, ulikuwa ni mchakato. Halo? Ulikuwa ni mchakato. Haleluya. Tuko pamoja. Kuna jambo unapata au watu hushindwa maisha kwa sababu hawajui wanakoenda. Mtu asiyejua anakokwenda bila shaka atapotea njiani. Mtu asiyejua anakoenda bila shaka atapotea wapi? Maana njiani utakutana na watu watakushawishi, watakwambia hili, watakwambia lile, huyu shaondoka. Watu watakushawishi ili utoke kwenye kusudi, na hawatakuwa watu, watakuwa ni shetani anawatumia. Maana hujui unakoenda, hujui unalenga nini, watakuwini tu. Lakini mtu anajua kwamba lengo langu ni fulani, hawezi kusikiliza kelele za pembeni.
Haleluya. Aha. Kwa hiyo kwa nini watu wanafeli maisha? Kwa sababu wajua wanakoenda na ni rahisi kudanganya. Hata akifika hajui kuwa amefika. Yaani wewe unaweza kuwa umefika hapa kwa baba yako wa kiroho ambaye inabidi akupeleke mbali, lakini usijue kwamba bado huyu, kwa sababu huna malengo, na kwa kuwa una malengo huwezi kuona. Hata ukifika hutajua kwamba umefika, utabaki bado kuhangaika. Acha kuigiza watu, acha kuigiza watu, acha kuwa halisi. Stiki kwenye lengo lako mahususi, hutashinda. Acha kuigiza vitu vya watu. Halo. Baba anatembea hivi, ukitembea hivi ndio matajiri. Ai, hii ni limitation. Haleluya. Watu wataisha kuigiza suti, watu wataisha kuigiza mnyoo, yule mtu yule tajiri ananyoaje ndevu zake, labda siri iko kwenye kunyoa ndevu. Acha kuigiza maisha ya watu, igiza vitu vya msingi basi. Haya, baba anafunga, na wewe igiza kufunga. Ah, hivyo hamna namna ya suta na Yesaya. Halo. Ah, yule mfanyabiashara yule ni taita kwa sababu anatembeaga hivi. Ukitembea hivi unakuwa taita. Kuwa halisi. Unaona bosi anavyokaa? Anakaa anatikisa mguu. Kwa hiyo ukitikisa mguu hela zinakuja. Kuwa halisi, acha kuigiza maisha ya watu. Haleluya. Basi kama ni kuigiza, igiza vya maana. Igiza vya maana. Igiza anavyoombea watu. Igiza anavyoishi. Ah, hivyo vya maana hutaki kuviigiza, hivyo ubisho. Haleluya. Acha kuigiza watu. Kuwa halisi. Stiki kwenye lengo lako mahususi, hutashindwa. Nakwambia hutashindwa. Ukifanikiwa kujua lengo lako na ukastiki kwenye lengo lako, hautashindwa maisha. Shetani amekuwa anakufanya unashindwa kwa sababu anakukuta nje ya lengo. Ukiwa nje ya lengo, wewe ni halali ya shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye malengo mahususi ni wanayaishi. Mungu huwafundisha na kuwapa maelekezo sahihi. Hii huwa advantage kubwa katika safari ya mafanikio. Haleluya. Watu wenye malengo mahususi, yaani wenye focus, kuishi malengo yao. Na watu wanaoishi malengo, haleluya, huwa na advantage, wana faida moja ambayo watu wengine hawana. Mungu huwafunulia siri ya hicho kitu wanachokiishi, na kisha wafunulia siri na huwapa maelekezo. Wakifanya. Mimi naweza kuwa nafanya kitu nina maelekezo. Sasa kama nina maelekezo, na maana nimeshaijua mtihani wa maisha. Ndio advantage tunayo kwenye kanisa la kinabii. Huwa tuna maelekezo, huwa tuna siri. Ufunulie Zaburi ya
Zaburi 32:8. Neno lako linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Mungu anasema, ndio kazi ya Mungu. Mungu asemi uongo. Anasema mimi Mungu nitakufundisha. Kwa nini Mungu hajakufundisha? Una agenda. Una agenda, atafundisha hewa. Leo unawaza dagaa, kesho udaku, kesho mbagani, sijui nyanya chungu, sijui nini. Una agenda. Lakini watu wenye agenda, watu wanaosikia sauti ya Mungu, anaowapatia maelekezo, ni watu wenye agenda wanaoishi kwenye lengo mahususi. Anasema nitakufundisha na
kukuonyesha njia utakayoiendea.
njia utakayoendea. Na vitu vya bure hapo. Hey. Ehe, nitafanyaje?
Nitakushauri.
Nitakushauri. Haishi kufundisha tu na kukushauri. Naona yule bwana mwalimu, mimi nilimfundisha na nikamshauri. Hata kufundisha na kukushauri. Ndio nilikwambia Uwe mtumishi, lakini sio wakati huu. Utumishi wako ili unuga yeye, nitakuunganisha na mtumishi fulani. Kaa chini yake umsikilize. Huo ni ushauri. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Haleluya. Nitakushauri. Mungu ni mshauri mkuu. Jicho langu nitakupasha. Anakufundisha, anakuonyesha njia, anakushauri. Lakini wakati huo jicho lako likuangalia. Usije ukajikwaa. Usije ukaenda siko hamna. Labda umetamani biashara, lengo lako ni unaweza kuchukua ikawa lengo lako hilo. Baba, katika jina la Yesu, nifundishe, nishauri, jicho lako lisiache kunitazama katika jina la Yesu. Rika pashakata raba. Bwana atakushauri, Bwana atakufundisha, anachukua hatua na kutazama. Hey. Haleluya. Ndio advantage tulionayo. Unakuwa unaenda mwenyewe kama unaona, kama unakuwa ukitembea mwenyewe kama mwana ya kama yatima. Wewe sio yatima. Yupo mshauri, yupo mwalimu, yupo njia, yupo mlinzi. Ana mvurugaji vyote hivi, anakuwa mwalimu, anakuwa mshauri, anakuwa njia, anakuwa mlinzi. Ni advantage tulionayo. Wakati naanza huduma miaka michache iliyopita, nilikutana na pastor mmoja akasema, nimetafuta maeneo hapa mjini amekosa yani. Akaenda huko nje. Roho Mungu akaniambia pita hivi hapa. Katikati ya mji hapa. Nitakushauri. Kuna vitu vipo tu vinakusubiri muda wote. Lakini kuna vitu ambavyo vipo kwa sababu vinakusubiri wewe. Kuna nyumba ilijengwa kwa ajili yako. Utaijuaje? Kuonyesha. Kuna magari watu waliota namna ya magari, lakini ilikuwa ni kwa ajili yako. Utakapokuwa mtumishi uendeshe gari kama hiyo. Halo? Kuna mtu anakosa kuuza kiwanja, alishatangaza mwaka wa 7, akijauza kwa sababu inakusubiri wewe. Anayesubiriwa ndio hauna taarifa. Unasubiri utoke jasho. Toka jasho sana. Kuna vya bure. Kuna vitu vya bure. Wewe unaamini kwenye jasho. Okay, toka jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Hiyo ndio siri ya nini?